Sifa ni wewe. Wewe ndiye uliyefanya kila kinachoonekana. Sisi tu kazi ya mikono yako Bwana. Hivi tulivyo ni kwa sababu yako Yehova. Asante kwa kila mmoja uliyenipatia nafasi hii awepo hapa alisikilize neno lako la uzima. Baba, ndio maana umetupa afya, ndio maana umetupa furaha siku ya leo. Yamkini tukusikilize na kukuelewa kile unachotaka kwenye maisha yetu. Naomba basi ninaposema na watu wako, kaseme nasi, kazungumze nasi, uwepo wako na nguvu zako zikaachiliwe juu yetu. Nami najiachilia kwako, nitumie kama chombo chako e Bwana. Naomba e Yehova, watu hao wakuelewe, wakuone wewe, kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote mahali popote sema amen.
Amen.
Mahali ulipopewa kuwepo na sauti yako sema amen.
Amen.
Piga kelele kwa ajili ya Yesu, sema amen.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Asante. Mungu awabariki waimbaji. Asante. Mungu awabariki. Hapa kuna watu ambao lugha kidogo ya Kiswahili inaweza ikawa changamoto. Na kwa sababu neno la Mungu ni kwa ajili ya watu wote, tunatamani kila mmoja asikie na kuelewa. Punga mkono, sema amen. Wanampenda Yesu sema amen. Wachawi nao waseme amen. Kumbe wako wengi. Naomba ile mchungaji anayetafsiriki vizuri yuko wapi? Yule anayetafsiriki vizuri naomba aje. Mchungaji John, nipe yule mtu anayetafsiriki vizuri. Mzee wa kitenge njoo basi. Mchungaji wa kitenge, yule wa kitenge. Ya, kimbia. Uwezi utaweza leo. Njoo. Jamani, Bwana asifiwe. Mbona tumesoma? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti sio ya wamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mario mnawaelewa vizuri. Haleluya.
Amen.
Mpe mwenzako tano, mwambie pokea upako kwa jina la Yesu. Sio hivi na wewe. Fanya hivi. Fanya hivi. Geuka kwangu. Namna hiyo.
Aha.
Jamani, haleluya.
Haleluya.
Nataka niseme alafu tafsiri.
Garka orsa anika afuski.
Kuna wamama wako hapa wameacha vitu vyao, wameacha majukumu yao na wametamani kuungana pamoja na sisi.
Amikari dadirhe. Murinwa maye. Gadi duinga maye. Nadiri di gutiye.
Na mimi ninaamini kinacholeta uzima ndani ya mtu ni kule kulisikia neno la Bwana.
Ana ador he Gata fi muhuba he. Ai mungu ko akhas.
Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia.
Ikadi ama ayeri qasa geril.
Ili uelewe na kupokea, unahitaji kusikia.
Asma ko sah. Gana khasasa.
Ili Mungu afanye kitu ndani mwako, unahitaji kusikia.
Asma mungu ga yadda Gana khas.
Ukishasikia uelewe.
Bara akhas ke sah.
Ukishaelewa, Mungu ataruhusu uponyaji ndani ya maisha yako.
Sah. Mungu mangi huba mu
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Nami ninaamini watu wengi tutafunguliwa.
Ara huk da mu kugwe.
Jana tumeanza, leo tunaendelea, kesho tunaendelea, na siku ya Jumamosi tutakuwa na maombi maalum.
Ata asana asi. Nara kumita. Kamele kumita. Delalaho. Afiro ide arwa.
Tutakuwa tukiombea eneo hili na tukiombea vitongoji vyetu, tukakatae roho ya mauti, tukapingane na roho ya mauti, maana mauti ni roho, na ikiwa ni roho lazima itii na kusikia sauti ya Bwana.
Ya mukele freeman. Hitongo makele freeman. Khairu bara kwesian. Siani khairu Khairu bara usian. Bar khairu. Khasa furako
Piga kelele, sema amen.
Mahitahe.
Kanisa la Bwana tuko hapa, watu wa Bwana tuko hapa, watumishi wa Bwana tuko hapa.
Kanisa Mungu atadiri Tadiri diri ashe. Mungu adiri diri.
Lazima tutumie mamlaka tuliyopewa na kuharibu kila kazi ya adui, kila nguvu ya adui na kila roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo.
Nuru maswarka jusa. Jannata kwa Muhur khair. Khairu Yesu.
Watu wote sema amen.
Amen.
Naomba nisome neno la Bwana
Ay Mungu so musan.
Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu
An Mungu tuf miat masaka jusur Mungu.
ambao tuko nao mahali hapa.
Anda diri diri an.
Mama askofu jana hakuwepo, lakini leo yupo.
Mama askofu isika. Lana hardat.
Wangapi wanabarikiwa wanapomwona mama askofu?
Heti sughum he.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Ningeomba hata asimame kidogo.
Gera masoki sidar tornina.
Hawa watu wa Barjomoto wanakupenda na wanathamini uwepo wako.
Mukubaro mokisa. Kitisa tisashan.
Hata ungesema kaneno kamoja tu.
Ay muwa kura otelo Aforok telo.
Ana sauti imechongeka na huwa mashetani wanachukia hiyo sauti.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki.
Mungu nuzugi.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Mungu zugi odon.
Hebu mpigie tena makofi ya shangwe.
Ako Mungu zaitang. Amen.
Lakini naona watu kidogo leo.
La fo odor kama to ka awamuko.
Najua kuna watu huwa shetani anawakalia.
E mo bahala ko haine ne to.
Na akikukalia na kunyang'anya ile uhuru wa Kristo.
Urba over uhuru du Kristo ba Gani aminu miside
Mimi ninaamini jambo moja. Moja ya kitu kinachovuta upako ni pale unapojiachilia kwa Bwana.
Gani tiga galele gahuwa. Ako ma berta game dina.
Hakunaga mtu aliyejiachilia kwa Bwana alafu Bwana akakaa mbali.
Neta dirga ako ki Ako mungi sa Neta dir mungi game.
Yeyote aliyejiachilia kwa Mungu, huyu mwanaume ni wa ajabu, huyu Yesu ni wa ajabu, huyu Yesu ni wa pekee.
Ewa he Yesa hewa. Yesa hewa hodo.
Anakuja kama moto, alafu anashuka kwa ile anayechangamka.
Yesu ni hata in hada direta dabba.
Piga kelele yako, sema amen.
Haleluya.
Naomba mfungue pamoja nami kitabu Igwere, kitabu kile cha Luka mlango wa 7.
Kitabu Igwere. Kitabu Igwere. Kitabu Luka Gwere. Afkudo found.
Luka mlango ule wa 7.
Afkudo found.
Nina habari huwa nazipenda ziko hapa, nami nahitaji masikio yako kwa muda mfupi sana,
Idi uluwata idiri. Ina wakta qomar qomari hadisa.
na usiogope, maana sitakuchelewesha.
Mati mita motek saka.
Najua Mungu ana neno la kusema kwa ajili yako.
Mungi ay mukono oidrok.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 7:37.
Biblia ikasema kitabu ye. Fang ne mi bertam ne fang.
Umetamka vizuri?
Ye.
7:37.
Fang ne mi beritam ne fang.
Fana mkare. Mstari ule wa 7, Biblia inasema hivi: natazama mwanamke mmoja
How fang? Biblia gari katati. Amerika wakaitaite.
wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, na alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo,
Arbai kuda. Ari muso. Idungwa share kitaba. Yesa imidir mulu aima. Bada hafiz moda.
alileta chupa ya marimari
Eh, chubito ina humar Arkhati takharatu.
yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake
Ina suruk tirge ya Yesu.
akilia, akaanza kumdoneshea miguu yake
In amin. Ila ya Yesu gina
machozi yake na kupanguza kwa nywele za kichwa chake,
hari shakhas. Ini fisidar
akaibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu.
ya Yesu ke amis. Gesh kina artidada.
Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angelikuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani na ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi.
Heda du hafiz. Adodan war. Ina bara munasio. Hewiger bar arusumo. Abendirge masika konsa. Gera ka konsa. Gera kita baheno. Kita baheno muso.
Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno litakalo kukwambia.
Yesu ina o Simon. Ay mo kong orsa diro.
Akasema, Mwalimu, nena.
Ina o goe.
Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja alimuia dinari 500
Ini o hewo go takusumo. Ida her konatar. Koko pesar mi akon
na wa pili 50.
Koko mi berikon.
Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili.
Komar hesu ko ase ka putuko. Gina kuta shemero sarao.
Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi?
Bakuga sarao. Hete loase ya hema.
Simoni akamjibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi.
Simoni khonata ina o. Akudata to akai. Inari hari kabu.
Akamwambia, umeamua haki.
Bai bai. Garlo da o.
Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamwona mwanamke huyu?
Amende gai wargai. Gai bai. Simo. Amende kaera.
Niliingia nyumbani mwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi yake miguuni pangu na kunipangusa kwa nywele za kichwa chake.
Inana dosita. Kumai hansika. Ay ayene. Ameniri. Ilhari ina ba ani. Ba ya ele. Ya aniri hakena ya.
Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuiacha kuibusubusu sana miguu yangu.
Kuwa ya masika. Lakini ti. Komani wata. Anina mama mish.
Hakunipa Huyu amenipaka miguu yangu mafuta.
Tieni na haya kita kini na abai dori ubaba iringeros ka kurtai tudalo ayari mangi walowata Allah ka kurtai
Kwa ajili hiyo nakwambia amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana, lakini amesamehewa kidogo. Huyo hupenda kidogo.
kuidata kurtai.
Inamisha kichwa kidogo. Baba, asante kwa ajili ya neno lako.
Hallelujah.
Najua unasema na huyu mwanamke na huyu mwanaume aliyoko hapa.
Hallelujah.
Mimi ninajua una ufunguo kwa ajili yao, na mimi ninajua una neno la kusema kwa ajili yao, katika jina la Yesu Kristo.
Oh.
Asante, maana neno lako ni kama mbegu safi iotayo inapotiwa kwenye udongo mzuri, ndivyo lilivyo neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba. Hebu mtu mmoja aseme amen.
Hewa kama oi.
Punga mkono tena kwa Yesu kidogo, sema amen.
Amen.
Nashukuru wengi walikuwa msibani
Akhuwa kita basema roba sakai ai mungu ko akhas.
na wengi wamelisikia neno la Kristo, maana Mungu alikuwa akisema na maisha ya watu wake.
Mungi ahwe ne hotamu.
Lakini jioni ya leo pia Mungu anasema na sisi, na Mungu anatupenda kwa namna ya ajabu, na kwa sababu anatupenda, ana namna ya kusema na kila mmoja, ana namna ya kusema na wewe, nami ninajua utamwelewa, na ndio maana alimtuma mwanaye Yesu Kristo alete uzima, alete uponyaji, awarudishe waliopotea, awarejeshe walioacha njia, wale walioibiwa Yesu awarudishe, wale waliopotezewa ramani ya maisha Yesu awarudishe.
Tinalari he. Mungi mele khme ne ten. Mungu tisa ardwa. Mati ko sai. Atoka koni wa khosine ko. Iko ahwe ne umuheo. Ana to hakda ba an ker kita bana musayyaw. Sabi ngo hui. Tungu mangyo. La kwaru wake. Muglo igata mutatafi. Yesu yake. Tanga kware Yesu yake.
Ashukuriwe, yeye ni mwema.
Nasku haki na hada
Anapokuja anakuja kwa ajili ya wote.
na hada swashaka.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Tunasoma habari ya huyu mwanamke.
Idgu somusan.
Sasa huwa ninapenda kutoa mfano.
E sakso du khata.
Hebu naomba mwanaume mmoja asiogopa aje mara moja.
Akawatu di bitaka diri hadi.
Na kama mke wako yupo aje tu. Asante rafiki yangu.
Harok siapa berdeni harda dakon Harok siapa berdeni harda.
Mwambie mke wako aje. Wanapenda kufundisha na hii mfano, napenda kuhubiria.
Adora izah tusuta adora le satu.
Mke wa yupo.
Kadi.
Naomba mwenye mke mtafute.
Herkom khairkom.
Ehe.
Alo.
Alo. Njoo baba.
Hari rus le hari.
Mke muite basi mke mpenzi wako. Mwambie mpenzi njoo.
Aro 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 katete.
Eh bwana.
Ya mari.
Nasikiaga Waira wengi wasemi mpenzi. Anasema mama watoto njoo, si ndio?
Ir kari ari gari ai na mama watoto.
Anaitwa mamana. Sema mpenzi wangu sio mamana. Njoo mamana. Alafu safi sana, amesuka ninavyotaka.
Sa kweli kabisa.
Safi sana. Mama Ana, Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu umependeza na amekuchagua. Haya, leta kiti hapa. Chukua kiti. Hivi mama Ana, mara mwisho baba umecheka naye ni lini? Umecheka naye vizuri?
Kimal hese to qala al-aykha ila khani akok.
Mwaka huu umecheka naye vizuri?
Kurkia ka qala al-ain akok.
Kila siku. Haya bwana.
Umubala ikad mubala.
Mzee, kila siku kaa hapo.
Akwa iwi.
Asante. Sasa mama, naomba maji, naomba maji.
Wala mai mahiri sari.
Naomba chupa.
Chupani sari.
Nataka nifundishe na uangalie.
Gari masadori tahtu kumi.
Wewe ulioko mbali ungesogea uone jambo hili.
Yesau gari atai khamori suruki.
Kuna kitu nataka ukione hapa.
Kar kagera masa andir wale.
Asante, chukua hii maji.
Ohe maika.
Utaogopa ukifungua kichwa chako?
Sakokura kweta timita.
Wow, asante. Asante. Utaogopa kuvua viatu mume wako?
Ya tahwa tok tu khara timita. Dimit kawai.
Didi hivyo hivyo. Sasa mzee, usiogope.
Ako matimta.
Anakuvuliaga viatu siku zote?
Umubala ndu khinda. Sako lari geramu.
Au ndiye anaanza leo? Alifanyaga mara moja. Ndio, pole.
Eh.
Basi hiyo nadhani leo ataendelea.
Lari.
Nani alete mafuta kidogo? Mama mchungaji atumiwe tu mtu alete kama mafuta kidogo.
Di'i دعي خلي دعي هكو دعي هوي.
Kuna kitu nataka uone hapa.
كركدي أما قرتسان أما قرتسان أخموري سرو كري.
Wewe ulioko mbali sogea. Baada ya muda nitakuombea. Wanafunzi shuka upande huu.
أنا هي سيد نقول فريم.
Mtolee na soksi kabisa. Toa na soksi kabisa.
سوكسي كما دوخ يا لا لا لا.
Na walioko nyuma sogea upande huu.
أو أموري شمرو.
Kwa dakika chache tu.
Bafe qamar kumare.
Lakini wakati anafanya huduma hii, usisogee zaidi hapo hapo.
Qamar doriki watihiti.
Asante, barikiwe. Wakati anafanya huduma hii,
Qamar gida doriki watihiti.
najua hata Yesu alifundisha kwa mifano,
Yesu shemega itahmisa shakhsi.
lakini nataka uone jambo hili la muhimu sana.
Ankar kadira laqamarsa lo afhamit.
Kuosha mguu wa mtu sio jambo rahisi sana. Sogeza viatu kabisa.
Ya heki wahamat alwankar ila heka.
Na nikiwauliza wote mlioko hapa,
Abuna ya hadira shamero.
mara ya mwisho kuosha miguu ya mume wako ni lini? Sijui kama unajua.
Kimal hesa ya hawa tokhiki wahamata khayla ma khuwa.
Sielewi kama utaniambia.
Gakatami okhu agadisi.
Lakini hili ni jambo ambalo linawezekana.
Ala. Gara ya amud.
Tunamwona Yesu na tunamwona mwanamke mwenye dhambi.
Yesu waradan. Ya ameniri irungusho.
Mwanamke mwenye dhambi, kaa tu chini mama.
Ameniri irungusho.
Usiogope kukaa leo.
La ibtong ya mumadim tama.
Sio kwenye kiti, kiti chini kabisa.
Ya makiri wite.
Tunamwona mwanamke mwenye dhambi.
Ameniri irungusho arana.
Kwenye Biblia anavyotajwa mtu mwenye dhambi, ni kweli ni mwenye dhambi.
Ya Biblia ro hiringe burka o. Akwan lo hairungusmo.
Ni kweli.
Akwan lo.
Yaani ukisema huyu ni mwenye dhambi, sio hii dhambi ya kudonoa donoa hapa.
Barka akhas kitab hewa irungusmo. Ako katoko musuka.
Alikuwa ni mtaalamu wa dhambi.
Alwa he kimba gete.
Maanake ameishi kwenye dhambi.
Ako he alwa hot bayri kewa.
Anapoandikwa kahaba, ni kweli ni kahaba.
Bata musmo ako lo si musmo.
Ni kweli.
Ako lo.
Sio kahaba wa kudandia.
Ako kio ka ko to do Bata
Yaani akiandikwa ni mlevi, ni kweli ni mlevi.
alwa onitusmo.
Ndio maana akaandikwa kwenye Biblia.
Anker lo kusa goin.
Kwa kila aliyeandikwa kwenye Biblia, maana yake ni mtu mwenye sifa ya kutosha kuandikwa.
Kerta ba bileri goin. Anker khirifu ro lo
Ni mtu mwenye sifa ya kutosheleza.
Anker bumi kana goin.
Punga mkono, sema sawa.
Tese lo kitaba.
Sasa nisikilize mpendwa. Huyu mwanamke tena.
Ameniri.
Nisikia umesema Okay, tuendelee.
Ye kon. Ye.
Huyu mwanamke kwenye Biblia, kiweza ongeza sauti kidogo vyo, ongeza sauti kidogo.
Ameniri ba Biblia.
Huyu mwanamke mwenye kwenye Biblia ametajwa ni mwenye dhambi.
Ameniri ba Biblia. Kana or kitaba runguso.
Lakini bahati nzuri sana anaandikwa ni mwenye dhambi.
Kizahoe. Kana goin kitaba runguso.
Wakati Yesu anakuja, anaandikwa mwenye dhambi.
Yesu ni wahada. Kana goin runguso.
Wakati wa kusoma mwenye kusamehe dhambi, yupo duniani, anafanya kazi duniani, anatembea huku na kule, akiwafungua na kuwaweka huru waliokuwa wanaonewa na dhambi.
Wamri ka kwa ibayam. Urubari ya Yesu wa Mungu. Musa
Alikuwepo kwa wakati ule.
Yesu
Hebu tupige makofi kwa ajili yake.
Haleluya.
Jamani, Bwana asifiwe.
Ami khirfuti.
Unajua kuna watu hawana neema kama hiyo.
Mukhoe mak bahaliki ko makte.
Kuna watu hawana nafasi kama hiyo.
Mukit o haliga shaitite.
Lakini huyo mwanamke alipata nafasi ya pekee alipopata habari kwamba huyu mwanaume mwenye sifa za ajabu anapita, anatembea, na mfarisayo mmoja amemwalika, anaitwa Simoni, amemwalika kwake ampatie chakula, maana Yesu ni mtu mkubwa, Yesu ni mtu wa pekee.
Ameniri. Hoe makagina she. Hoe makagina she. Gida ba hawatui. O khirfu yarir. Iwara. Itehimi. Nehe kota kaita kusuma kutoka Eta mesimo. Una dosi dahi. Murai mari. Yasa he ur. Yasa he.
Hata ingelikuwa ni wewe, ukipata nafasi ya kumwalika, ukikutembelea, utaandika historia, maana ni mwanaume wa wanaume, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme.
Gera barku. Gera buru makane Gera burai haka. Gaka koko. Hawatu hawatu. Akwafi. Ala ituma
Piga kelele, sema amen.
Hey.
Akapata nafasi ya kualikwa,
Eh, paabuna shero wa hewa iku.
na Yesu akapanga safari aende kwa Simoni.
Yesu ay gina muhes. Ay do Simon.
Akajipanga akaenda zake.
Ina hada do Simon.
Na alipofika, huyo mwanamke mwenye dhambi.
Omri wa hada. Abeniri. Iriguso.
Sikiliza mpendwa, dhambi sio kitu cha kubeba nacho.
Iyakase sahibo. Iringa karlo shoroka.
Dhambi sio maisha ya kuyaishi.
Ad iringa diro taoka.
Nilikuwa Dodoma siku moja, nikakutana na mama mmoja, ni mdada mzuri, Mungu amempa neema, ameumbika.
Omar ka dodo bari diri. Amar ka doga. Ada ay kalwahu.
Tulienda kuhubiri mkutano,
Ana hubira wabadile.
na huyu dada alikuja kwenye mkutano,
Hodanna hadba kutano.
na alipokuja alikaa mwisho kabisa.
Ina lwa boki da borsao.
Ilikuwa ni uwanja wa kanisani.
Gabdir kanisa sidikan.
Hakupenda kuwepo katikati, alikaa nyuma kule, anaangalia watu wanaimba, yeye haimbi, watu wanacheza, yeye hachezi, yani hafanyi chochote, lakini yuko anasikia.
Ate wa badri muga Aboga saw ginibi. Ina boki khumis. Moida ino sidaka. Moida di sidaka. Kani tehdika. Ilo akhmish.
Wakati nahubiria anasikia, wakati watu wanaimba anaona, kila kilichofanyika anaona.
Omar ko ya khwati Omar mo ya akhmish. Ko
Ashukuriwe Yesu.
Ami ghirfuti.
Hakuna mwenye dhambi Atakayesema sijasikia.
Heru. يا
Hakuna mwenye dhambi atakayesema sijamsikia Yesu.
Ina Yesu.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Lakini nisikilize, wakati amesikiliza injili mpaka dakika ya mwisho,
Yakase. Omar jiri wa kaza fa mwisho.
niliita watu kuokoka, wala hakuja, hakusogea, akaenda nyumbani.
Muna tekda bahuma. Na mele hardanka na sarkar. Ina bad bardot.
Kesho akaja mara ya pili, akasogea mbele kidogo, akasikiliza injili, akaondoka.
Ina mele kibal. Nina alga surukan nina way. Iya mele qas. Ina mele wa.
Akaja siku ya Jumamosi.
Delo la ya hadat.
Alipokuja, nimehubiri mimi nikamaliza.
Wa hadat. Ana nahubiru. Nifat.
Akaja mbele wakati nawaita watu.
Mungu atesema na hardat gera.
Alipokuja mbele, akapanda jukwani, akaniambia, mchungaji, sijui kama mimi Mungu anaweza kunisamehe.
Ni wadr geri hadat. Ina taab batuka. Ikat mchungaji. Akhwa kata Mungu ale kurte huo.
Naomba niongee na wewe kabla hujaniombea.
Akana mele khwane ko kab dima ya Kingina surku.
Watumishi niliokuwa nao wakamsogeza. Nikamwambia hapana, acha nimsikilize huyu mama.
Ina wa wa. Ye yeri kasa.
Yamkini Yesu ametuma kwa ajili ya huyu mmoja.
Asar kalwa Yesu kita au.
Yamkini Yesu alitaka huyu mmoja aokolewe.
Kita kita behewo ki Maswa yeri kas.
Acha nimsikilize. Akaniambia, mchungaji, siku pekee niliishi nikiwa salama
Ina mchungaji. Ana hot tiwaho.
ni tangu juzi nimekuja kwenye mkutano.
Akomani hada mkutano.
Akaniambia jambo moja, hivi nilivyo mimi ni jambazi na ninaishi na wanafanya kazi na majambazi.
Gati Ana tori diri ana jambasi. Ana wajambasan kajusa.
Nimeua, hivi nilivyo nimeua, nimeua watu zaidi ya 6 kwa mikono yangu, na ninatumika na majambazi wengi.
Aga khutuma. Aga khutuma Mugla ho wa ruhiya. Anta bae kuka. Alwa ka jone majabasi ya.
Lakini haitoshi, sio tu kuua, lakini nimewatesa wazazi wangu, nimenyang'anya wazazi wangu walivyo navyo.
Ala garbo mika. Agam sulu Khwaite jaga garne. Muru khwaite kor wahayo.
Akaniambia jambo moja ambalo niliogopa, nimemuua mdogo wangu mimi hapa, alafu dada anayezungumza ni mrembo, huwezi kuamini kama angefanya jambo kama hilo.
Garni wadai ore goy. Ika hiya ko nino naka. Kalwa ho ino Ago sablo tahka kita bangna Ikana tikil
Lakini akaniambia sio hivyo tu, mimi nina ukimwi mwilini mwangu, kwa hiyo sijui kama nitasamehewa, sijui kama nitasamehewa.
Kana ukimur ko ba. Hata tirgurle khwa. Tirgurle khwa ka.
Lakini ghafla nikakumbuka, Yesu hakuja kwa ajili ya wazuri, Yesu hakuja kwa ajili ya warembo, Yesu amekuja kwa ajili ya wenye dhambi.
Ngai shawim. Yesu yenu hata Yesu mugni wa hata mugni hata
Haijalishi dhambi zako ni nyingi kiasi gani, Yesu amekuja kwa ajili ya hao.
Ini kata kaya Yesu nina hata
Piga kelele, sema amen.
Haleluya.
Tulimwambia ile dada, haikuwa kazi rahisi.
Ana lefri mahoda. Agajani shahika.
Ukimwona mtu anatumikishwa, ujue ndani yake kuna kiumbe kingine cha tofauti tofauti, kuna kitu kingine cha tofauti.
He burku sakaju. Kaikan hata bao sete. Hata tibe bao sete.
Lakini ashukuriwe Yesu, yeye akija lazima vilivyoko ndani vyako viondoke, alafu mwanaume wa uzima anaingia, mwanaume wa ukombozi anaingia.
Ikherbutia. Yesu Mubakar. Yesu tafi. Yesu balu semuanya.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Sikiliza sasa, yule mwanamke aliyemwona Yesu, aliyejua sifa za Yesu, aliyejua tabia za Yesu na aliyejua uzuri wa Yesu, akasema, kwa nini niendelee kuishi na dhambi?
Yakase. Abenida. Yesu wa si khirfu Yesu wa Adur Yesu ne khirfu Yesu wa ina agarne sone ringa
Kwa nini niendelee kutumikishwa na shetani?
Gati saka yusina neta Adaka.
Haiwezekani. Yesu amekuja leo, nitaenda mwenyewe, sihitaji kupelekwa, sihitaji kusukumwa, naenda peke yangu, naenda peke yangu.
Yesu na Amalanta kau Tiwi. La anta kau kilo. La kilo anta kau.
Jamani, piga kelele, sema amen.
Haleluya.
Sikiliza, alipojua kwamba Yesu amekaribishwa tayari,
Yakase. Ngomong nga kuya suka kwas.
Yesu amekaa, akasema siendi hivi hivi, lazima nilipe gharama.
Yesu iwi. Ikatan totor takwaka. Maset garama tu.
Huyu dada alikuwa na akili ya kutosha.
Sagalor lo ka kon.
Hebu gonga, upige kichwa chako, sema alikuwa na akili ya kutosha.
Ay sago kuhoe akili ka kon ku.
Yeye ni mwenye dhambi, anajua hana nafasi kwenye ufalme, hana nafasi kwa Mungu aliye hai.
Ino sa irunguso. Ka ku kon ka ba uche mungwe. Ka ku kon ka dir mungwe.
Lakini akashukuru jambo moja, kama Mungu amenipa neema, kama Mungu amenipa kibali, acha nigharamike leo, hata kama ni mwenye dhambi, naenda kwa Mkombozi, naenda kwa Yehova, naenda kwa Imanueli, atanisamehe, atanitakasa.
Gari wa shufu sawa. Ikai mungu hoye makana. Mungu bari ka hadi. Dara karamaku. Kakiringuso. Ala ta ko ko ta ko ala ta ko iko
Jamani, piga kelele, sema amen. Biblia inasema akaingia dukani, akanunua chupa ya marimari yenye marhamu safi, mafuta ya gharama, mafuta ya heshima.
Likat inataka dukani chupar khalautu alwa safi jida karama gana Di'ta heshima.
Akasema acha nilipe gharama, acha nilipe gharama.
Ina garama masabula. La garama masabula.
Akatoa pesa ya kutosha, akanunua yale mafuta ili aende kwa baba yake, aende kwa Yesu wake, aende kwa mkombozi wake.
Hele bu kana tu. Di'ta kana tahu. Iwatera iwatera Asmadriga rosmos.
Sikiliza mpendwa, aliyemwalika Yesu anaendelea kuhangaika huku na kule ili mwanaume Yesu ale, lakini haikuwa lengo sahihi la Yesu Kristo.
Yaqase. Hey Yesu waigus. Itaw mi mo kana mo gai. I gada mambo ai tu masai. Alengor Yesu oke wai.
Yesu alijua kwamba kuna mwanamke ambayo kuzimu ilikuwa inafurahi juu yake, wachawi walikuwa wanafurahi juu yake, lakini huyu mwanamke ndiye aliyekusudiwa na Baba.
Yesu ka khugda ba. Amen kite. Atalo anne ne tam. Qalu sai qala la dano. Amen ri. Tia ta
Nikutane naye leo, nikutane naye leo.
siti doka. Siti doka.
Kwa akili ya Yesu Kristo, akili ya Yesu ilikuwa kwake.
Yesu. Yesu binada. Igbaos.
Semeni amina.
Amen.
Punga mkono, sema amina.
Amen.
Nini alichofanya?
Galati
Hebu kimpiga magoti sasa mama.
Ay gurungeri.
Akachukua yale mafuta,
Di'dada kana tata.
akachukua yale mafuta, akasogea miguuni pa Yesu.
Di'dada tata. Ina sabtir ya Yesu.
Huyu ni Yesu.
Hewa Yesu.
Sikiliza mpendwa, alijua hastahili kuwepo mbele za Yesu.
Iqasehia. Gahu. Salohri na kadri Yesu keti.
Hana kiburi chochote, anajua ni mwenye dhambi, anajielewa ni mwenye dhambi, wala hajinui mabega yake.
Lakini dar aku kona. Akhu kita ba Akhu kita ba nusai kuso. Gari wati akom
Anajua dhambi haina nafasi kwa Mungu.
Kita ba ringe pa kona.
Wenye dhambi hawana nafasi kwa Baba.
Irungu se pa aku kona ka.
Wenye dhambi ni kama harufu chafu kwa Baba.
Akhara uti diga
Akaona hii ni nafasi ya pekee.
Ina gara pa.
Yesu yupo kwa ajili yangu.
Yesu dera pa.
Yesu yupo ameketi hapa.
Yesu dera pa.
Ndio nafasi ya pekee nataka nitumie kwa Yesu.
Paamna le Ina maswarka.
Ndio nafasi pekee natumia kwa Baba aliye hai.
Paamna. Sawati.
Piga kelele, sema amen.
Haleluya.
Sikiliza, kwa sababu anajua ni mwenye dhambi, na Yesu amekaa ametulia, anamsubiri mwenye dhambi aone atakachokifanya, ni hatua zipi atafanya.
Yegase. Ga khutu airunguso. Yesu tema ibi. Akashidirka. Irunguso da mara. Akari te harai. Atwa kala kala.
Lakini amechukua hatua moja ya kwanza ya imani, akaona huyu ni Bwana mkubwa, huyu ndiye Baba, huyu ndiye Mwokozi, sihitaji nimwendee mikono mitupu.
Atwa imani ya amal Ina hewa heur. Hewa ako. Hewa ko rusamo. Adaba torta koka.
Akanunua, akafanya gharama kubwa, akafanya shopping ili akutane na Yesu.
Diigana takhtayer. Shopping unate. Gida mana yotu dogia.
Lakini haitoshi, amekuja miguuni pake,
Abotika. Ina tirgara ya yasi hada.
amepiga magoti.
Ina ya gurungayari.
Biblia inasema akalia, akalia kwa Yesu Kristo.
Biblikat. Ina ami. Ina alu ale. Yesu Kristo.
Wakati analia, machozi mengi yalikuwa yakidondoka.
Komri ami. Hilhera yari. Inu tarikhna.
Sijaona mahala pengine mtu yoyote aliyelia machozi yake yakatosha kunawisha miguu ya mwanaume.
Gari kadrete. Hey yani ya hawata hawata gari kadam dima.
Sijaona popote, sijaona popote.
Gari kadam dima.
Wako waliefiwa na waume, wako waliefiwa na wake, hakuna aliyemwaga machozi mpaka ikalowesha miguu ya mtu fulani.
Aga ama Idaya ya alwa ya ana
Lakini tunaona kwa mwanamke mwenye dhambi, tunaona kwa mtu mwenye shauku na Yesu, amelia machozi mengi, yakawa kama maji, yakawa kama maji, yakawa kama maji miguuni pa Yesu.
aradiri irungu sawale. Iri hetwa kan Yesu heri heri durmai heri durmai heri durmai
Yani machozi ya Yesu, machozi ya mwanamke yalikuwa ni kama maji kwa Yesu.
Diriya Yesu heri heri abenda ador ya di ador mai dir Yesu mai kaka mai ke mati
Haya maji ni mazuri mzee, haya ni machozi ya mke wako, haya ni machozi yake. Alikuwa anaosha miguu kwa machozi yake, alikuwa anaosha miguu ya Yesu, lakini sio kwa maji kama huyu, ilikuwa ni kwa machozi mengi, maana anajua ni mwenye dhambi, anajua hana nafasi kwa Yesu, anajua hafai kwa Yesu.
gundora ya hamtit heri mayo ka heri ahir heri ka heri amayo ka heri atma ino sayungu so ipangona kadri karina kadri Yesu ihrer Yesu
Machozi yake. Mzee, unajisikiaje na haya machozi ya mwanamke?
Adoma akhu heri singa harero
Eh? Nasikia raha au ni baridi unasikia?
ado dotra khamis lagaga gasoro ikahara gurta toriyo
Namhurumia. Anasema anamhurumia mke wake. Nadhani akitoka leo atamnunulia batiki, si ndio mzee?
ndio
Hakikisha umepata batiki.
batiki mgakhua
Sikiliza, Machozi mengi haitoshi.
Yagase. Helhera yarir. Ibutiaka.
Alipoona miguu imeloa machozi, akasikia kuna mguso wa ndani.
Mamariyange warna na'ir. Patita babuna kahamuna pati.
Hebu gusa kwenye moyo wako, sema akasikia mguso wa ndani.
Patita babuna Gida barsa
Maana yake ni nini? Akahisi moyoni, moyo wake na moyo wa Yesu umeanza kuunganishwa.
Babuna segana Muna wa Yesu. Patita
Yesu ameanza kumpokea, ameanza kumkubali, maana amejiachilia, amejiachilia, amejiachilia.
Amoy. Amoy ga Watu wake wake Yesu
Yesu akaachilia mguso kwa ajili ya huyu mwanamke, akaona machozi ya pekee.
aikir ginara walo.
Piga kelele, sema amen.
Haleluya.
Haitoshi, akaona no, nywele kama hii, akainama akapanguza miguu ya Yesu.
Abotika inawa senga dorkui ina dora khubu gita ya Yesu ge dora fitri
Panguza hiyo miguu na hiyo nywele namna hiyo.
gita hoye tiseme kasakatet ayaba
Jamaa anafanya
ador amenda imisataqa ya amila kiri tiya gitsesi
miguu, nywele ya kichwa
git sawmak saga
inapanguza miguu ya Yesu.
ya Yesu gina hamar kapati Yesu to te hamisa do baraku
Hivi unafikiria Yesu alikuwa anajisikia namna gani? Unafikiria hii mguso ilikuwa namna gani?
pati targa do baba Yesu gira barani Bruniko Kunto Niko Gema
Hata ingelikuwa ni mimi, vyote nilivyo navyo nitatoa, vyote nilivyo navyo nitaachilia, maana nimepewa machozi, nikapanguzwa miguu na nywele ya thamani na nywele ya gharama. Lazima nijitoe kwa ajili ya Yehova.
Hallelujah.
Piga kelele, sema amen. Sikiliza, amepanguza na nywele,
Ya غاسي كهمات أنا ساقا
anapanguza, anaonyesha uthamani wa Yesu,
Yesu gari laga adotisi
anaonyesha uthamani wa Baba, anaonyesha umuhimu.
ameni gari hakari laga adoro mubimu Yesu
Najua nitambua jambo moja, huyu amekuja ili niwe na uzima, huyu amekuja ili nisamehewe, huyu amekuja ili nifunguliwe, alafu mizigo yangu atachukua yeye, fedheha yangu atachukua yeye, matatizo yangu atachukua yeye, atachukua yote.
agarwa kuwak hewni hada gida basha fi kwini hada masjid kulta kwini hada asbatu kore so
Semeni amen.
Oh,
Punga mkono, sema amen.
Amen.
Mwambie Yesu mwa.
Yesu kubeto.
Ongeza tena, mwambie mwa.
Yesu kubeto ma.
Sikiliza mpendwa, ni nafasi yako hii.
Yakazaya. Apango kwi.
Machozi yako yamiminwe miguuni pake.
Helerio. Kuse gebata baye bakera.
Machozi yako, nisikilize, haijalishi umebebeshwa laana kiasi gani, haijalishi umebebeshwa dhambi kiasi gani, yale machozi ya ndani yanamfanya Yesu aone uthamani wako, yanamfanya Yesu aone umuhimu wako, na yeye yuko kwa ajili yako, yeye yuko kwa ajili yako.
Helerio. Yakase. Yatam logala. Miringa gala tatiga. Kuda ba Yesu kasika. Yesu kasika ta. Yesu desmaku. Yesu desmaku.
Punga mkono, yuko kwa ajili yako, yeye yuko kwa ajili yako.
Yuk des. Idesmaku.
Huyu mama haitoshi, akachukua kile kichupa akavunja, akachukua mafuta yaliyoko ndani yake, akaanza kupaka miguu ya Yesu, akapaka miguu ya Yesu, akapaka miguu ya Yesu, maana alijua hapa ndio mahali pekee ninaenda kukombolewa, ndio mahali pekee ninaenda kufunguliwa, ndio mahali pekee ninaenda kuachiliwa.
Amenriga putika. Chipeto kana tata. Kana giqer. Idar bad kana tata. Ya Yesu kina mela. Kina mela sikin. Kina sikin. Gariga khu. Adir didir Gida bati pa'amis. Adir wak. Tiwa gweri. Adir wak. Tiwa geme.
Sikiliza mpendwa, asante mama.
Yaqase hiya.
Sikiliza, yuko kwa ajili yako, yupo kwa ajili ya maisha yako.
Yaqase. Yesu desmaku. Yesu desmaku.
Haijalishi umehesabiwa dhambi kiasi gani, haijalishi umetumikishwa kiasi gani, yeye alikuja ili wewe uwe salama.
Kantairinga difa. Kantarneti. Idasna hada. Akida bukutu.
Yeye alikuja ili wewe ufunguliwe.
Kutu
Yeye alikuja ayabebe mizigo yako yote.
hada.
Yeye alikuja abebe mateso yako yote, na kwa kupigwa kwa Yesu wewe unakuwa salama leo. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Simama mama.
Mama sihitam.
Mungu akubariki.
Mungi suqi.
Mungu akubariki.
Mungi suqi.
Wakati namalizia shuhuda mbili, sogea hapa, sogea watu wote, sogea, sogea tu, simama, sogea, simama, sogea.
Eh, amori surukam ushuda fisarni o. Amori surukam. Amori hita sihitam. Amori surukam.
Wanafunzi wote kutoka kule, sogea tu.
Ni'ishem amori surukare.
Ana usije mpaka hapa, naomba hudumu, mwisho ni pale.
Amori amori.
Watu wote, ili pia picha iwachukue vizuri. Walioko mbali sogea.
Amori surukare muksawan.
Nimalizie namna hii.
Adorfa.
Sogea tu.
Amori suruka.
Walioko kule mbali sogea.
Amori suruka le muksoy.
Nataka tuonane uso kwa uso.
Masati dire walan aran.
Sikiliza mpendwa.
Hiya qase hiya.
Asante mtumishi wa Mungu. Naomba wakaushe hii. Sikiliza.
Hiya qase.
Mwanamke huyu
Ameniri.
alijitambua vizuri.
Tinalwa tahnar durgana.
Kwanza alielewa vitu viwili.
Gara mruwa tahatar.
Alielewa madhara ya dhambi.
Iringe tafe moskina tah.
Alijua hii yamkini kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Gari gana khu. Gida bo putu dia. Agwara.
Mshahara wa dhambi yoyote
Iringe putu slevero.
ni mauti.
Agwara.
Lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Kaimu Mungu. Atafem takishem.
Akasema kwa mantiki hii sina mahali pa kuponea wakati Yesu yupo, wakati Yesu amekuja.
Inagwa kitabariye. Dirate kaniyar. Komar Yesu berkotwani. Berko Yesu na tuhan.
Unajua kuna watu wanamtaka Yesu hawampati.
Komar karwa.
Kuna watu wanamtafuta Yesu.
Kom mumu Yesu kulere.
Nimewahi kukutana mtu mmoja nikiwa pale Nairobi.
Ikai di kan Nairobi diri.
Alikuwa ni mchungaji wa Kongo.
Mchungaji wa Kongo.
Huyu mchungaji alikuwa ananieleza namna ambavyo amempoteza mke, akawapoteza wasichana wake wawili, akampoteza na kijana wake wakati wa vita.
Mchungaji wi. Ado hele gira kwares na o. Yasuwa to kwa kwares. Negar maos. Basta kuna komar kura.
Na alikuwa anakimbia, ni daktari na ni mchungaji, alikuwa anakimbia na watoto wake.
Ina sitina mchungaji amela kusako. Itina nios.
Akasema walipokuwa wanakimbia wakakutana na hao majamaa magaidi,
Omrati. Tina dogirna muktisabet.
wakaizuia gari yao.
Gari kana ila.
Mchungaji yule anasema hivi, sijawahi kuona unyama mwanadamu akifanya kama siku hiyo.
Mchungaji kai. Makitu mara tu sudah
Niliona unyama wa ajabu, niliona ubaya wa mwanadamu.
Makitu mara tu sudah Takwe mahena ar.
Akasema siku hiyo nilijua mimi nitaondoka, maana nimemwona mke wangu akifa nikiona, akifanyiwa kila unyama nikiona, watoto wake wa kike wakifanyiwa unyama, mtoto wake wa kiume akipigwa risasi nyingi.
Balate. Aga khuk da banata. Aku ankawar ko kami. Aku mugara na kau. Man yo zata sukla o makitu marke. O man ai kwari sadri kita.
Akasema na mimi nimepigwa risasi moja, lakini sijaelewa namna gani nimeokolewa.
Antina risarita. Ana khwa katon rabam.
Anasema nakumbuka jambo moja, Yesu, ikiwa nimemaliza kazi yako basi niko tayari kuja, lakini ikiwa bado unanidai, tuokoe katika hili.
Gani khuati. Yesu. Barka jaga fagana o. Lemo marke jo. Barkida barka kumidia. Bati Isa.
Akasema amepigwa risasi moja, na alipopigwa risasi wale majamaa walijua amemmaliza,
Risatro kana sa. Muhammad wa khun wakasiya.
akajua amemmaliza.
Wa khun wakasiya.
Baadaye waliondoka, wakaja wakulima wawili, wakamkuta bado anahema anaendelea, wakamchukua wakampeleka upande wa Uganda, akapelekwa hospitalini akaendelea na matibabu.
Haritai. Wade koto tutakana hada. Akoto etresha. Maita Kwa hu Uganda. Kwa hu ba hospitali ni hukumi.
Akasema nikasikia sauti inaniambia, kwa kuwa ulijua ninakudai, kwa kuwa ulijua unadaiwa, nimesikia sauti yako, ndio maana nimekuacha, ndio maana nimekupa uendelee kuishi.
Afana haikat. Gida bo Ibnu. Gida bo wa inu. Afara iri ka. Nena ku una mo mosma. Ana una mosma sisi.
Wapendwa, nataka niseme jambo hili.
Bare iri ngus.
Yesu amekuacha hadi leo akijua kuna kitu wanakudai.
Una tafiwi mai. Asrukar kite wa inusi.
Punga mkono, sema amen.
Amen.
Punga mkono, sema amen.
Amen.
Huyu dada alijua, alielewa.
Amen. Ini kana khu. Kana sah.
Ndio maana akaona sina haja ya kusukumwa,
Gatiwa ika, gatiwa ika.
sina haja ya kushawishiwa sana.
Gatiwa ika.
Hapana, amekuja anapatikana.
Ika. Ika na hada ana hatuan kala.
Ni mimi kutoa hatua, ni mimi kuchukua hatua.
Ana hatuan kala.
Amekuja, yuko hapa, ya nini tena kuhangaika?
Na hada isidi. Amele mila kani daumi.
Ndio akafanya kama tulivyoona, akaanguka miguuni pake, akalia machozi mengi.
Gina gina todo todo nakakam. Ina paya ayasihu. Ina luar
Kulia maana yake ni nini?
Gar mina kita mina.
Anaonyesha hastahili mbele zake, hafai mbele zake, anahitaji neema, anahitaji toba, anahitaji kurehemiwa.
Kita hari magadi Ihari na kadir kena. Galita hoeba. Galita agurte. Maseka kurtai.
Huyu Yesu yupo kwa ajili yako leo.
Yesu. Des makum.
Huyu Yesu yupo kwa ajili ya maisha yako.
Yesu Des makum.
Inawezekana kuzimu imeshafungua milango kwa ajili yako, majini na mapepo yamefungua vinywa kwa ajili yako, lakini Yesu amekuja, yupo kwa ajili yako leo, yupo kwa ajili yako.
Yama kutu akurat ek sankaru. Majini Eta afena morgi bet. Ala Yesu na hata. Des makum. Ides makum.
Funika macho,
Ila uktege.
funika macho,
Ila uktege.
funika macho yako, inua mikono yako juu.
Ila uktege.
Londo roboshaka,
Shaka so.
londo robosakarabas, rapasakando robos, londo robobokosa.
Ira ira glory shaka. Resori seka. Karararabashi.
Wewe ni Bwana, tunakuinua.
Ori so
Wewe ni Mungu kwa ajili ya watu wako.
Saka Handaramasi Londorobobobobosa Ramamasakarabasi Landorobobobobo Lekerebepepapasa. Oh, tunakuabudu Bwana kwa ajili ya watu wako hao, tunakuabudu kwa ajili ya watoto wako hao, tunakuabudu kwa ajili ya watumishi wako hao, katika jina la Yesu.
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Alilipa,
Alilipa deni zangu
kwa gharama,
kwa gharama ya mauti.
Alilipa,
Alilipa deni zangu
kwa gharama,
kwa gharama. Mkono mmoja shika kwenye moyo wako,
Dakokase
mkono mwingine inua juu, Funika macho yako.
Koko gautitese. Ilautsege.
Yule kijana aliyekufa na pikipiki jana
Gidada isa pikipika gas.
au juzi, si kwamba ni mwenye dhambi kuliko wewe.
Agida be kan iringus moto kunge.
Tuliyemzika leo si kwamba ni mbaya kuliko wewe.
Gidada la ka kuhoe kas kun atkunge ka.
Kuna namna Mungu anakupa neema ya pekee.
Hoe makaya munga morgi haris.
Yamkini ungekufa katika dhambi ungeenda jehanamu.
Gera o bara ba iringe tikko abar
Kuna moto mkubwa wa jehanamu inawangoja wenye dhambi,
Jehanamu der mugda maran otakuse.
na ungekufa
Barabba
leo ungekuwa unalia kilio cha kusaga meno,
Gera lari aga
sababu wenye dhambi hawana nafasi katika ufalme wa Baba.
Bawa itiro bongo iringu seta geraka.
Hakuna yeyote mwenye nafasi.
E panko mika.
Mungu amekuacha uwepo mpaka leo,
Mungu na mai azilari.
ameachilia rehema nyingi kwa ajili yako, na akaandaa mkutano kama huu kwa ajili yako, ameandaa kwa ajili ya usalama wako.
Yari na kema. Ne ko magna muhes. Asku. Ngina muhes. Asma hoema.
Jioni ya leo amesimama penye kiti chake cha enzi
Lari tindo. Abara kita khirfi win.
kwa ajili ya wewe unayeteswa na dhambi.
Asku. Kutatannati nairinge.
Jana mtumishi wa Mungu alisema kuna mtu anatenda dhambi si kwa sababu anataka kutenda dhambi, lakini anatenda kwa sababu anatumikishwa.
Eh isawa.
Yeye ni mtumwa wa dhambi. Kuna mtu analewa si kwamba anapenda kulewa. Kuna mtu anateka waume za watu si kwamba anapenda, anajikuta kuna nguvu inayemsukuma. Ndio maana akasema Yesu anapokuja anatupatia uwezo wa kutufanya kushinda dhambi na kuepukana na dhambi. Kuna watu watazikwa muda sio mrefu kwa sababu ya matokeo ya dhambi. Lakini jioni ya leo anaachia nafasi kwa ajili yako. Wakati umeinua mkono juu, wakati umefunika macho, ninaona kuna mtu anasikia mguso wa ndani. Acha niseme amemsamehe yule mwanamke, anakusamehe na wewe leo, anakufungua na wewe leo. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Watu wote sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu.
ninasimama mbele zako jioni ya leo.
Ninasimama mbele zako jioni ya leo.
Hakika nimesikia neno lako, wewe unasema nasi Bwana, nami nimekuelewa.
Hakika nimesikia neno Wewe unasema nasi Bwana, nimekuelewa.
Neno lako linafungua, neno lako linaweka huru, neno lako linaponya.
Neno lako linafungua, neno lako linaweka huru, neno lako linaponya.
Jioni ya leo najua ni mwenye dhambi, naomba unisamehe.
Jioni ya leo najua ni mwenye dhambi, naomba unisamehe.
Jioni ya leo nipe nafasi.
Jioni ya leo nipe nafasi.
Jioni ya leo nikubali tena, niko tayari kugeuka, niko tayari, niko tayari.
Jioni ya leo nikubali tena, niko tayari kugeuka, niko tayari, niko tayari.
Na kuomba ye Bwana, na kuomba ye Bwana, na kuomba ye Yesu, uniwezeshe leo, unipe kibali kubwa katika jina la Yesu.
Nakuomba e Bwana, nakuomba e Bwana, nakuomba e Yesu, uniwezeshe leo, unipe kibali katika jina la Yesu.
Baba, hawa ni watu wako
Baba. Yes.
wamesimama mbele zako.
Kwa jina la Yesu.
Yuko mwanamke yuko hapa, alitamani akae miguuni pako mahali hapa, lakini amekamatwa.
Waguse Bwana. Jina la Yesu.
Ametamani akae miguuni pako, lakini adui amemkamata, amefungwa.
Please. Oh, Jesus.
Naomba afunguliwe leo, naomba afunguliwe leo, naomba afunguliwe leo, naomba afunguliwe leo katika jina la Yesu Kristo.
Kara. Karo. Karo.
Yule aliyekamatwa, yule aliyefungwa apate kufunguliwa, aliyefungwa apate kufunguliwa leo.
Jina la Yesu.
Naomba mbingu zako, wingu lako, uwepo wako ishuke kwa ajili yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakamata roho za mateka zilizoko mahali hapa, ninakamata nguvu za giza, ninakamata roho za mizimu, mapepo na majini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakamata nguvu zote, nakamata, napiga kwa moto, napiga kwa moto, napiga kwa moto, majini na mapepo, matata subiani, roho zote, mapepo, kwa jina la Yesu. Baba, waweke watu wako huru. Shusha miguu, mikono yako, funika macho. Kabla sijamwombea yote aliyefungwa na magonjwa, funika macho yako.
Dire ngoro kore film ka ta tsere tikti.
Sikiliza, moja ya zawadi ambayo Mungu anatoa kwenye maisha yangu na yako
Ye kase. Zawadir mungi harmishi ba otaoge.
ni kukupatanisha wewe na Mungu wako.
Ati wa sauti sane Mungu. Kune Mungu tiwa tera.
Hiyo ndio zawadi Yesu anatoa, ni kukutenga na ile balaa la mauti.
Gara zawadir yesi dukun. Atua parat le ku ne tuima.
Hiyo ndio zawadi Mungu anatoa, ni kuhakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu salama.
Gara gar mungi dukun. Ngiwa kana kita bu mo kana ba kitabu safi.
Kuna watu wako hapa majina yao yako kuzimu, yako kwenye kitabu cha shetani, na una ujanja katika hilo.
Mudire dere mari iba kuzimu. Ibara kitabu teta. Ne bati he kata ale jama kolika.
Unaweza ukawa na kiburi kwa muda, lakini yeye anaweza akakufanya analolitaka.
Omar kita ino sebe wala tena tabonga.
Usalama wangu uko wapi?
Hoema
Usalama wako uko wapi?
hoema idi.
Ni kuhakikisha kwamba uko mikononi mwa Mungu aliye hai.
Masaba da ba mungi diri.
Uko hapa, funika macho.
Ila tseke.
Unajua Yesu akija leo, usiku wa leo akija, kwa sababu ya dhambi ulizo nazo, mbinguni huendi, wala Baba huwezi kumwona.
Yesu binda hardalari. Hoera la binda harda. Asiringe tako. Adagera pagadorio. Keba babu andaka.
Na baraka zako zimefichwa, baraka zako zimechukuliwa kwa sababu ya aina ya dhambi unayo maisha unayoishi, ambayo ndani yake imegubikwa na dhambi.
Ba tuka luh. Atuka ka ina. Asma ina na tiba Omar ini ka apa kiri.
Unahitaji kumwambia Baba, nisamehe leo, Baba unisamehe leo, Baba unisamehe leo.
Ahari tu aku muku pe kurtaba. Baba kurtang dari. Baba kurtang dari.
Uko hapa haujampa Yesu maisha, nyosha mkono wako juu nikuombe leo.
Adiri tiri. Yesu ko hotian sika. Yako kau titeshe. Aku ole free lari.
Hujampa Yesu maisha, Yesu anahitaji leo ahakikishe jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Yesu ko hotian sika. Yesu kahi. Imo masokoi.
Nyosha juu, nyosha juu.
Masokoi ba kitabu tafi. Nako kau titeshe.
Unataka Yesu akufungue?
Ata Yesu wa kweli.
Niombe namna hii. Hawa watoto wasogee upande huu.
Masafiri matoi. Nilike mori surukie.
Hawa watoto nitaomba nao Jumapili.
Nilibahata ada ni Jumapili na prima.
Wewe uliyenyosha mkono, mtu mzima, sogea hapa,
Kuda ugate seur amori surukan.
sogea hapa, kimbia.
Amori surukan.
Asante mama, kimbia. Yule mwanamke alikimbia mwenyewe, alikuja mwenyewe, wala hajasukumwa na mtu yoyote.
Amedina tiwastai. Watatina motli adar. Heka tiwika.
Usimsukume mtu, mwache aje mwenyewe.
He mutli al josadi.
Ni hiari mtu kumpa Yesu maisha, maana akimpa Yesu maisha anakuwa salama.
Adori no saar he He barwatanga hali mikas.
Njoo uliyenyosha mkono, hata kama ni mwanafunzi, njoo.
Amo kan saya tahu kan Tamna shukre.
Wewe umenyosha mkono, njoo.
Ukola tahu gates.
Wengine wameokoka, mama askofu ameokoka akiwa mwanafunzi.
Wala wala wala. Mama askofu baadhi walikuwa wanafunzi.
Njoo tu. Njoo mama, njoo dada, kijana njoo.
Wala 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 wala. Yesu akaye bwana Watatuka Yesu.
Njoo tu, toa maisha yako kwa Yesu. Njoo dada. Yule dada hakuogopa, hakuogopa.
Hawaduata adayutka adayutka
Alienda akatumia gharama zake kwa ajili ya Yesu.
ina kharab azba Yesu.
Kuna mtu anasema mimi nini kitatokea?
Hey kai gadi eblebaninge.
Njoo. Hujui baadaye, hujui baadaye, hujui baadaye.
Gan matahuka matihuka matihuka.
Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa, saa ya neema ni sasa.
Biblia kat atau bamati. Sar mati.
Kesho sio ya kwako, kesho ni ya mtu mwingine.
Matakogeka. Matawaheta.
Afadhali leo Mungu amekupa neema, njoo tengeneza, njoo tengeneza kwa Mungu wako.
La homa kigani la tehe. Watatehe ne Mungu.
Kuna wanaume bado wanajiuliza.
Adati ya mishia.
Sikiliza, unaweza ukatoka hapo ukaondoka na ukaenda jehanamu mzima mzima.
Ya ghas. Agateti Alo gatera bai.
Usingoje kwenda jehanamu kupatia.
Madamar ako mapajuma
Asante wanafunzi, Asante kwa kuja kuokoka. Bado kuna watu wazima wako huko.
Kurani de.
Njoo, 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 njoo.
Alamori alamori.
Sogea tu, sogea.
Amori surukare.
Sogea jukwani, wasogeze jukwani.
Amori suruka amori suruka.
Sogeza tu, wasogeze jukwani.
Amori surukare amori surukare.
Wasogeze.
Surukare.
Yes. Sogeza, wasogeze wote.
Surukare tengaro surukare.
Yes. Yes.
Surukare surukare.
Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu
Wewe uliyerudi nyuma,
Kuzagali.
umerudi nyuma, ulikuwa umeokoka.
Kuzagali. Ba'amasaka.
Njoo pia.
Qalam taqwa.
Njoo.
Alamori.
Ulikuwa umerudi, umeacha imani.
Ada alike. Ya ila tuwasa.
Njoo.
Qalam lele. Balati.
Uwepo wako Bwana uwe
Kimbia.
Taimo taimo taimo.
uwepo
Saka.
uwe nami, uwepo wako Bwana
Simama hapa ndugu, msimamishe hapo mbele kabisa. Wewe mwingine uliyerudi nyuma njoo.
Ombi langu
Njoo, asante. Simamisha baba hapo mbele.
peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
Inua mikono yako juu.
uwe nami.
Na wewe ulioko huko nyuma nyosha mkono kwa ajili yako. Vizuri.
Ati lo ahmes parka
Nataka unifuatilize maombi haya.
ay mikani o ihar alwale.
Ningekuacha uombe mwenyewe,
Gera qom to ma kilo kafiri.
lakini kwa kuwa uelewi,
Asma ka khu
lazima mtu afuatilizwe.
e masjid ba'maru he mase akun izatish.
Utanifuata kwa maneno mazuri haya.
E hadar ay mika ila tsegi.
Funika macho yako. Kuna wengine watafunguliwa wakati unanifuata kwenye maombi haya.
Balati qogberemi o mabar ay miki kahan.
Mapepo hawaruhusiwi kukaa ndani yako tena.
Neta me ko ke ka ya indaka.
Najua moja ya vitu vinavyowashawishi wengine kufanya vituko ni mapepo, ni majini.
Mapepo Mungu wa huba takemi lero ne majini.
Ndio maana Yesu anapoingia ndani yako,
Ah, Yesu bila tamwe bao.
vile vitu vingine vinaondoshwa, alafu unapewa uwezo wa kukusaidia.
Murude kun ku semero. Ale temu ko shikon.
Roho wa Mungu anaingia ndani yako.
Ay kerumu gitta bao.
Kwa nina wakati tunaomba, utasikia wengine wanafunguliwa hapo hapo.
Omo to firman. Ah, mubale ko diro kweji.
Yaani unapokiri maneno haya, kuna nguvu itakufungua na hautabaki kama ulivyo.
Ay mi kabila o armuna. Uru ya ta o gwera ado dimet katidi.
Wakati unafunika macho yako kwa sauti kubwa ya kumaanisha, sauti inaifika mbinguni kwa Baba.
Ila ubratek. Ar afon uru. Ar tuak gagor una afon harta ay ba
Niombe wachungaji wakae nyuma ya hawa watu, watumishi wachungaji, tutaweka tukakaa nyuma ya hawa watu.
wachungaji paluki ba shete wachungaji ba
Funika macho yako tu, alafu tamka maneno hapa.
ila utsege
Sema: Baba, katika jina la Yesu.
baba.